Japo wana mwaka mmoja, lakini inaonyesha kwamba ni itakuwa familia kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze. Ni mara chache sana kuona watu wanafanya anniversary ya mwaka mmoja. Sijawahi ona. Nimekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu, more than 15 years. Sijawahi ona watu wanafanya anniversary. So nashukuru sana kwa hii ambacho kimefanyika na Betway. Lakini seme tu Betway is a big brand globally kwa hapa Tanzania, lakini bado haijaonyesha. Kwa hiyo nawapa challenge, I give you challenge kwamba muwe moja miongoni mwa top 5. Sasa hivi bado hamjawa miongoni mwa top 5. You still have a way to go. Kwa hiyo niwape changamoto hii, lakini nafikiri kwa kufanya anniversary ya mwaka mmoja it shows that mna ambitions ya kuwa one of the biggest brand in the country, na kwa hiyo niwatakie muendelee kuwa so innovative. Lakini this event or this anniversary is timely because the new season is almost around the corner. Kwa hiyo pengine mmefanya hivi kwa ajili ya kuandaa wachezaji wenu kwamba kuna ligi inakuja. Nafikiri ni jambo jema sana kuona mnafanya kitu kama hiki. Nimefurahia kwamba mmekuwa mkisupport basketball na mmeweza kujenga viwanja. That's a very good, na niwapongeze sana kwa hiyo, na niwaombe sana muendelee kusupport michezo kwa sababu mambo ya gaming pamoja na kuzalisha mapato kwa ajili ya serikali, lakini mna jukumu la kusaidia maendeleo ya jamii, miongoni kusaidia michezo, na tunajua kwamba sekta ya michezo imekuwa ni victim, haijakuwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo tunapopata brand kama ya Betway tunaamini kwamba mtaweza kusaidia sekta ya michezo iweze kukua. Kama mmeweza kusaidia basketball, tunaomba muendelee kufanya hivyo, lakini bado mnaweza mkafanya katika michezo mingine ili sekta ya michezo iweze kukua vile vile. Mtakuwa mmesaidia sana jamii. Watu wengi wana negative perception kuhusiana na mambo ya michezo ya kubahatisha, lakini nyinyi kama mtakuwa mmetoa kwa jamii, mtakuwa mmesaidia kufanya kwamba jamii iweze kuikubali kwa 100% michezo ya kubahatisha na kwamba sekta hii ni sekta ambayo iko rasmi hapa nchini. Niseme tu kwamba sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania imekuwa ikikua. Unapoona brand kubwa kama Betway, kwa wale wanaojua michezo wanaweza kuona kwamba Betway imekuwa ikisponsor timu kubwa, mojawapo ni West Ham, sio kitu kidogo, na wamekubali kuja Tanzania. Wamekuja Tanzania kwa sababu wanajua kwamba Tanzania tunasimamia sekta hii vizuri sana. Wanapoona kwamba hakuna usimamizi vizuri hawezi wakaja, na it took them 3 years to come to Tanzania. Mnaweza niwaombe sana Betway muendelee kuchangia katika mambo ya jamii na hasa michezo, kwa kuwa mmeanzia kwenye michezo, msingeacha mambo ya michezo, lakini vile vile muendelee kuchangia katika maendeleo ya katika mfuko mkuu wa serikali, na ningetamani sana kuona kwamba mnakuwa miongoni mwa kampuni tano bora kwa maana ya mapato na mambo mengine. Kwa hiyo raia umri wa mwaka mmoja ambao umekuwa kwenye market, nafikiri mwakani kama mtakuwa na 2 years anniversary, pengine mtakuwa na jambo kubwa zaidi ya hili ambalo mmeliweza kulifanya. Ningependa next year baada ya kuja hapa Hekima, maybe we go to the national stadium na tukafanya ikawa a national event. Kubahatisha haitakiwi kulala, inatakiwa all the time unakuwa unafikiria. Leo nimeona mmekuja na jackpot 5 billion.